Watende haki kwa mujibu wa sheria, na hatutegemei kwamba watashindwa kusimamia sheria za nchi zilizopo. Hatutegemei kama watafanya upendeleo wa aina yoyote katika uchaguzi huu. Nimeshuhudia viongozi wa dini, makanisa, misikiti, Wakristo, Waislamu wakisali kwa nguvu kubwa kuhakikisha kwamba taifa lao lina haki, lina amani katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa mwaka wa 2025. Ni leo tu kanisa la Roman Catholic ambalo lilikuwa limefunga kwa muda wa siku mbili, mfungo wa siku mbili, lakini pia na kufanya misa takatifu kwa ajili ya kuiombea nchi amani, kwa ajili ya kuomba haki itendeke, hasa tunapoelekea uchaguzi huu wa mwaka huu. Lakini pia kama nilivyosema, watu wote kwa imani mbalimbali, Waislamu na makanisa mengine, wote wameungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba taifa letu wanaliombea amani katika hii safari tunayoenda nayo. Tunaenda na hii safari ya uchaguzi, zikiwepo hizo changamoto ambazo pamoja na changamoto zilizopo tutaendelea kuzifuatilia na kuzitatua huku zoezi la uchaguzi likiwa linaendelea. Niseme ndugu zangu kwamba vijana wenu wa ACT Wazalendo tumejipanga vizuri kushiriki uchaguzi huu. Tumejipanga vizuri kushiriki uchaguzi huu. Mbunge wenu aliyekuwepo hapa nadhani ni Umi, si ndio? Naye amefutwa. Naye amefanya nini? Lakini kwa kumuonea tu, kwa sababu Umi alitakiwa aje hapa ashindwe na ACT Wazalendo, sio wao kumfuta kule. Umi yule wakati ule Umi. Sasa kwa mfano sisemu ana sababu gani za kumfuta Umi? Mwaka 2020 aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika bunge la aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati anahitimisha bunge mwaka 2020, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mawaziri aliyowataja kwa majina siku hiyo walikuwa wawili tu, Luhaga Joelson Mpina waziri wa mifugo na uvuvi, na Ummy Mwalimu waziri wa afya. Wawili tu. Leo amewakosea nini? Walitakiwa watuletee sisi tumshughulikie kwa kula, wasimuokoe kumleta. Kwa hiyo kumfuta wao kule ni mwendelezo wa maonevu tu. Sasa ni wabunge wengi sana walioondolewa, wazuri ndani ya bunge, wengi tu.